Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za kila siku, tafadhali ni kulike na kusubscribe Baraka1 TV. Pia usisahau kwamba tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na ukafollow page zetu, hivyo itakufanya kuwa unapata ngambo mbili kote kote, unapata Facebook, unapata TikTok na kwa tatu unapata YouTube pia, sababu ni platform zetu. Na pia big up sana kwa wote ambao mko pamoja na sisi, big up kwa wote ambao mko Canada, ambao mko Australia, US, wapi Europe, Kinshasa, Congo, Lubumbashi, Goma, Bukavu, Uvira, Fizi, Kamituga, Kabare, kuna watu ambao wanafuatilia vizuri sana wakiwa ndani ndani kabisa huko mwa DRC. So tunashukuru sana. Big up sana kwa wote, na kikubwa ni kwamba unapokuwa unaangalia video uangalie mwanzo mpaka mwisho. Habari ambayo niko nayo ni kwamba mtu mwingine Baraka Elonga David, mtu wa karibu na Corneille Nangaa, ameweza kukamatwa ndani ya nchi ya Uganda. Ndio utaelewa kwamba Alliance Fleuve Congo iko naenda inasambaratika moja moja. Mwisho wa Alliance Fleuve Congo je, unakaribia? Je, Alliance Fleuve Congo inakaribia kufika mwisho? Na Corneille Nangaa pia ameishiwa nguvu. Je, M23 watamsaliti ama watasalitiana wao kwa wao? Wameanza kukamatwa ndani ya nchi ya Uganda, na Uganda ni moja kati ya nchi ambazo zinaisupport M23. Tena ndio hiyo hiyo imemkamata mtu wa karibu na Corneille Nangaa. Je, alikamatwa, alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaenda wapi? Alikuwa na kina nani? Zote utazipata hapa hapa kupitia Baraka1 TV. Taarifa zinakuwa ziko zinakuja ambazo ziko za uhakika na za ukweli, ambazo sisi tumezifanyia uchunguzi wa kina. Hatutoi hata habari tu kwa sababu ni habari, lakini tunatoa habari ambazo tuna uhakika nazo, ambazo tumezifanyia uchunguzi na kuzipitia pitia. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana una kidogo zinakuwa ziko zinachelewa hivi, lakini zinakuja tu. Kikubwa ni kuwa na sisi, kuwa na imani na B1 TV. Na pia niseme tu kwamba shukrani za dhati ziwajieni nyinyi wote. Lakini kampeni yetu ni ile ile K22, tusonge mbele mpaka tufike K100 ndani ya mwaka huu. Mwaka huu tuumalize tayari tuna K100 jamani. Na nguvu hizi zinatoka kwenu nyinyi. Na unapokuwa una watch video, make sure that you watch all video from the beginning to the end, from the start to the end. Inakuwa ni jambo la maana sana. Kwa wanazungumza kwamba it seemed like the end of AFC Alliance Fleuve Congo coming, Yeah, mwisho wa Alliance Fleuve Congo kama huko nakuja kuja, maana watu wa karibu na Corneille Nangaa wanaanza kukamatwa kamatwa. Tuko na wengi ambao wako kule pia. Ndani ya hii coalition kuna mpaka watu kutoka Fizi. Kuna watu wa Fizi nao pia wamekamatwa, kila Mikrobe. Ushasikia mtu anaitwa Mikrobe, na ni Mikrobe kweli kweli, wamekamatwa wakiwa ni washirika wakubwa wa Corneille Nangaa. Sasa kupitia katika kikao cha 13 cha mawaziri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambacho kinafanyika kila Ijumaa ndani ya jiji la Kinshasa nchini DRC, imetangazwa hiyo tarehe 5 mwezi wa 9 ya huu mwaka hivi. Na ilitangazwa rasmi pale kwamba Bwana Baraka Elonga David ambaye ni mtu wa karibu sana na Corneille Nangaa ameweza kukamatwa nchini Uganda katika kitongoji cha Kyangwali akiwa na vijana wa Kikongomani ambao alikuwa na wasajili kutoka ndani ya kambi moja huko nchini Uganda akiwa na vijana 38. Hao walikamatwa wote na vyombo vya ulinzi vya Uganda. Kupitia Wizara ya Ulinzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Vice Premier Ministre waziri wa ulinzi Bwana Guy Kabombo Muadiamvita aliweza kudhibitisha hayo na kuzungumza hayo ndani ya kikao cha 13 cha mawaziri na kusema kwamba sasa hivi vyombo vya usalama vya UG pamoja na DRC kama viko vinatumika kazi kwa ushirikiano mkubwa. Ndo Kwamba vyombo vya usalama vya UG vya Uganda pamoja na DRC viko vinafanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano mkubwa, na ndio waliopelekea kukamatwa kwa Bwana Baraka Ebo Elonga David akiwa na vijana 38 wa Kikongomani ndani ya kambi ya Uganda. Unaona, sasa hapa ndo nataka kidogo tuweze kugusia gusia hapa. Uganda imekuwa ni nchi ambayo wengi wanailalamikia na wanaishutumu sana kwa kuungana mkono na Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda. Na ndio hao ambao ni wafadhili wakubwa wa makundi yanayoshikilia silaha kinyume na utaratibu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wao wanakuwa wananufaika na kupora mali, kuiba mali, rasilimali za DRC pasipokuwa na idhini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Uganda hiyo hiyo ipo katika mutualization forces wanafanya ile between FARDC and UPDF, wanafanya operation military operations za pamoja za kuwa track wa ADF. Naona ADF ni kikundi cha magaidi ambacho kina asili yake na Uganda, na Uganda ina wasiwasi na hawa watu kwamba wanaweza wakaenda kuiharibia nchi yake, kuiharibu serikali ya UG. Ndio maana wanawatrack wakiwatafutia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kuna ile mutualization ambazo ziko zinafanyika between FARDC na UPDF, na pia wanatumika katika development ya areas ambazo wao wanazidhibiti zaidi sana kwa maeneo ya Ituri kwa kujenga barabara na kuwasaidia wananchi katika vitu kadha wa kadha hivi. Sasa ile inakuwa haisaidii, lakini pia kwa njia moja ama nyingine Uganda inatumika pia kuisupport M23 walivyoingia Bunagana, wao ndio waliweza kufungua njia kwa wazi, wao ndio waliwasaidia. Sasa kidogo kunakuwa kuna sintofahamu hapo ambayo inakuwa haieleweki. Je, Uganda ni rafiki wa DRC ama anampaka mafuta DRC? Unaona kisi hili swala liko hapa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kutokuelewa. Sasa ni wajibu wa serikali, aidha serikali ifanye kweli kabisa ama serikali ifanye upuuzi jinsi kunashindwa kufanya. Maana serikali ya Kongo wanashindwa kuwa na maamuzi sahihi, nani rafiki nani adui, hawamjui rafiki hawamjui adui. Unaona, wako wanaridhika na ile kidogo ambao wako na mtu, wakati mtu huyo huyo ndio yuko na ichoma serikali. Sasa viongozi wa Kongo bwana. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyotokea hivyo. Waziri wa ulinzi na Bwana Guy Kabombo Muadiamvita akawaweka wazi hawa kina Baraka Elonga David ambaye ni mtu wa karibu wa Corneille Nangaa kwamba wamemkamata na vijana wengine 38. Jamani, vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uganda kuna kambi ya wakimbizi ya DRC ipo, na wako wanatoka wanakwenda kule kwenda kuwakamata vijana, wanawapigwa ideologies nzito nzito, wanapewa promises nzito nzito kwamba wakija watachukua serikali, na wanakuta vijana ambao wako zao makambini kule wamechoka na kambi, wanaahidiwa kupewa pesa za karibu karibu, wanakuja wanaingia M23, wanakwenda wanakufa bure. Sheleo, acheni kuungana mkono na waasi wa M23. Acheni kuungana na Corneille Nangaa. Corneille Nangaa sio ndugu yetu. Nangaa sio ndugu wa Kongomani. Nangaa ni adui nambari moja wa Kongo. Kama unasikia kuna adui nambari moja wa Kongo ni Corneille Nangaa. Kwa hiyo ningewaomba vijana ambao mko kwenye makambi huko Uganda, Tanzania, Kenya, sijui Malawi, wapi, Msumbiji, kote kule. Acheni, acheni. Wako wanakuja wanachukua vijana kwenye makambi, wanakuja wanawaleta huko. Alafu wanakuja wanakufia bure. So hii ni Baraka1 TV na tukutane tena pia wakati mwingine, nafikiri itakuwa ni sawa. Kikubwa ni kuendelea tu kushare, kusubscribe, kulike na comment, ili kwa kuanza kunapata habari zetu za moto kila wakati. Napofanya hivyo najua itakuwa ni jambo la maana sana. Na hii ni B1 TV. Tukutane pia kila asubuhi kwa habari za moto. Yeah, habari za moto za asubuhi ni kila asubuhi. So no. Yeah, karibu sana.